Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Yanga ipo katika mazoezi makali kabisa ya kuendeleza wimbi la ushindi baada ya kuondoka na pointi tatu muhimu mkoani Kagera. Yanga baada ya kuinyuka goli 1-0 Kagera Sugar walipakwa pipa na kutua jijini Dar es Salaam ambapo wameanza mazoezi rasmi kujiandaa kuwazabua Mtibwa Sugar katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro Jumapili ijayo. Unaweza kusema Yanga hawapoi, maana ushindi kwao umekuwa chachu ya mafanikio katika viwanja vigumu vya mikoani. Mashabiki wa Yanga tayari wameshaanza kujipanga kwenda kuipa timu yao sapoti huko mkoani Morogoro ama mji kasoro bahari. Licha ya Yanga kuwa na kikosi chenye mastaa wengi wapya, lakini hadi sasa kimeweza kuvuna pointi 7 katika michezo mitatu ya VPL. Wakati Yanga wao wakijiandaa kuwavaa Mtibwa Sugar, wenyeji wao Mtibwa Sugar wanaonekana kuimarika baada ya kutoka sare na Simba kisha kuinyuka Ihefu goli 1-0 katika dimba la Sokoine mjini Mbeya. Mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri haukuwahi kuwa mwepesi hata kidogo. Shughuli nzima itakuwa hapo Jumapili. Je, Yanga ataweza kuibuka na ushindi ama Mtibwa Sugar ataweza kuisimamisha Dar es Salaam Young Africans? Nayo ligi kuu Tanzania bara imeanza kumaliza mzunguko wa tatu kwa KMC FC kuweza kuiengua Azam FC katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara pale kileleni. KMC wanashikilia usukani huo baada ya kuinyoa Mwadui FC magoli 2-1 huko mkoani Shinyanga. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.